Yanaitwa macho ya uelewa, the eyes of understanding.
Yes.
Kuelewa kitu gani? Maana yake kuna kitu kimefichwa nyuma ya haya macho yako, ambapo kuna macho mengine ndo yana kazi kwa ajili ya kuweza kufichua hayo mambo. Kuna macho mengine yanaitwa macho ya uelewa ambayo Mungu ameyapa pia uwezo. Sisi tuko pamoja, watoto wa Mungu?
Amen.
Kwa ajili ya kufunua yale ambayo macho yako ya nyama hayawezi kuweza kuyaona. Kwa Paulo anasema nawaombea ninyi macho yenu ya kuelewa yatiwe nuru ili muweze kuona na kutazama makusudi ya Mungu kwenye maisha yenu. Na macho yako ya uelewa yakitiwa nuru, maana yake unakuwa connected na nguvu, na sio nguvu tu, bali nguvu ya Yehova El Olam. Maana yake Mungu asiyekuwa na mwanzo, Mungu asiyekuwa na mwisho. The God that has no beginning and has no end.
Amen. Oh yes.
Na huyo Mungu yuko ndani humu leo.
Amina.
Unakuwa connected na nguvu ya kiungu. Huu mwaka ni mwaka wa next level. Mshike jirani yako mwambie mwaka wa next level.
Mwaka wa next level.
Sasa kama ni mwaka wa next level, na kuombea asubuhi ya leo macho yako ya uelewa yafunguke ili unapokaa hapo kwenye hicho kiti ukae ki next level, next level.
Oh yes.
Unapopokea pokea ki next level, next level.
Amen.
Unaposhangilia shangilia ki next level, next level.
Amen.
Unapofanya mambo yako fanya ki next level.
Yes.
Unavyoondoka hapo ukiwa umebeba baraka zako, tembea nazo ki next level.
Yeah.
Unapofika kwenye majukumu yako fanya mambo yako ki next level.
Amen.
Haleluya watoto wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Unavyoongea ongea ki next level. Wamama, unaopika nyumbani chakula, pika chakula ki next level. Mume wako akirudi nyumbani aseme wewe ndio umepika kweli.
Amen. Oh yes.
Akuangalie hivyo kwenye uso aseme wewe ndio uliopika. Pika ki next level. Fanya mambo yako ki next level. Ongea kila kitu ki next level ili kwamba umwaibishe adui yako, umwambie mimi sio yule wa jana. Mimi ni huyu wa leo mpya ambaye nimepewa mwaka wa next level. Na hakika udhihirisho wa Mungu utaonekana kwenye maisha yako.
Amen. Oh yes.
Utaonekana kwenye maisha yako.
Amen.
Huu ni mwaka wa next level. Usikae hapo kwa unazubaa, mtoto wa Mungu. Kaa ki next level. Next level watu wanachangamka, wako tayari kwa ajili ya kupokea kile ambacho Mungu anataka wapatie kwenye maisha yao. Naamini kuna kitu umekifata leo nyumbani mwa Bwana leo.
Amen.
Ukichangamka ukakaa ki next level, na nimekuombea asubuhi ya leo kwamba Mungu afungue macho yako ya uelewa ili uweze kuona kile ambacho macho yako hayawezi yakaona ya nyama, ili kwamba uweze kupokea sawa sawa na mapenzi yake. Mtu mmoja anayeamini aseme amina.
Amina.
So, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana.
Amen, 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 amen.
Ongeza makofi mengine kwa ajili ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.